Siku ya tarehe 28 Julai, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla ametangaza majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge na uwakilishi kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura za maoni na wajumbe watakaochagua mgombea mmoja ambaye atawakilisha chama katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mapema Oktoba 29 mwaka huu. Sasa kwenye majina hayo ambayo yamepitishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, kuna baadhi ya wagombea ambao walichukua fomu lakini majina yao hayajafanikiwa kutoboa kwenye orodha hiyo. Sasa mi nakuletea orodha ya wabunge ambao walikuwepo kwenye kipindi cha mwaka wa uchaguzi 2020 mpaka 2025 ambao majina yao hayajapitishwa kwenye mchujo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa ambao hawajapitishwa ni pamoja na Abasi Ali Mwinyi, mbunge wa Fuoni, Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mpagala, Ahmed Ngwali, mbunge wa Ziwani, Alfred James Kimea ambaye yeye ni mbunge wa Korogwe mjini, Amol Hamisi Mbarak, mbunge wa Tumbe, Angeline Sylvester Lubala Mabula ambaye yeye pia ni mbunge wa Ilemela na pia ashaye kushika nafasi ya uwaziri, Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda, huyu pia ameshawahi kushika nafasi ya waziri wa viwanda. Pia kuna Christopher Ole Sendeka, mbunge wa Simanjiro, Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, Emmanuel Ole Shangai, mbunge wa Ngorongoro, Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, Geoffrey Idifons Mwambe, mbunge wa Masasi Mjini, George Lanuel Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, Haji Makame Mlenge, mbunge wa Chwaka, Hasani Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini, Innocent Edward Karogeresi, mbunge wa Morogoro Kusini, January Makamba ambaye pia naye ameshashika nafasi tofauti tofauti za uwaziri, mbunge wa Bumbuli, Justini Lazaro Nyamoga, mbunge wa Kilolo, Hamis Hamza Hamis, mbunge wa Uzini, Hamis Saidi Gulamali, mbunge wa Manonga, Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa ambaye yeye hapa katikati alihusishwa na mambo mengi mengi sana na makada wa Chama cha Mapinduzi, na taarifa nyingi sana zilikuwa zinatoka hata kabla ya kutangazwa kwa majina haya kwamba anaweza asitoboe kwenye majina ambayo yataenda kupigiwa kura na wajumbe kwa ajili ya kupata uwakilishi wa chama hiko kwenye nafasi ya ubunge. Pia ambaye mwingine ambaye ameachwa ni pamoja na Mansur Shanif Jamali, yeye ni mbunge wa Kwimba, Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa Chemba, Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini, ambaye yeye vita yake kubwa ilikuwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani wa Arusha Paul Makonda. Walikuwa wanapishana maneno na vitu vingine vingi sana vimetokea hapo katikati, na tulikuwa tunatarajia kuwa na ushindani mkubwa kwenye nafasi hiyo ya ubunge huko Arusha mjini kwenye kura za maoni, lakini kwa bahati mbaya jina lake halijapita. Mwingine ambaye ameachwa na alikuwa kwenye nafasi ya ubunge ni Ndaisaba George Ruhoro, huyu ni mbunge wa Ngara. Nicodemus Henry Maganga, huyu ni mbunge wa Mbogwe. Pia kuna Omali Ali Omali, mbunge wa Wete, Omali Isa Kombo, mbunge wa Wingwi, Ravia Idarus Faina, mbunge wa Makunduchi. Kuna Rashidi Abdalla Rashidi, mbunge wa Kiwani, Salumu Muhammad Shaaf, mbunge wa Chonga. Kuna Shabani Omali Shekilindi, mbunge wa Lushoto, Simai Sadiki, mbunge wa Nungwi, Stefani Byabato, mbunge wa Bukoba mjini, na yeye hajatoboa. Taufiki Salim Tuki, mbunge wa Mpendae, Twa Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti, Vedastus Masayo Manyinyi, mbunge wa Musoma mjini, Yahaya Hali Hamis, mbunge wa Kijini, pamoja na Zuberi Muhamedi Kuchauka, mbunge wa Liwale. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya wabunge ambao kwenye uchaguzi wa 2020 walitoboa kuingia bungeni, na mwaka huu kwa bahati mbaya kwenye uchaguzi huu, baada ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kupitia yale majina kaona hawafai tena. Moja ya majina ambayo hayajafanikiwa kutoboa kwenye orodha ile na ni kama watu wengi sasa wameshikwa na bumbuazi ni January Makamba, ambaye yeye pia hajafanikiwa kupita kwenye ile orodha, pamoja na Luhaga Mpina na Mrisho Gambo ambao kwa namna moja au nyingine ni kama nafasi kubwa sana majimboni mwao walikuwa nazo za kupita, na kama wangepita wangeweza labda kupata kura nyingi ambazo zingewawezesha kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa Mwaka huu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29. Kwa hiyo hiyo ndo orodha ambayo jana majina yao hayajafanikiwa kutoboa.
Wanachama wengi zaidi ili kupata fursa ya kuwapa nafasi wanachama wengi zaidi kuliko ilivyokuwa ikielezwa katika katiba kwamba uteuzi katika nafasi hizi utakuwa watu watatu, uteuzi katika nafasi hizi utakuwa watu watatu. Kwa hiyo ambayo yamewezesha kamati kuu kuweza kufanya uteuzi ili kuweza kuongeza namba zaidi ya ile awali ya watu watatu watatu. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba kazi hii ikisha kwamba tunatenda haki, lakini pia kwa wale ambao hawatopata nafasi ni waombe waendelee kuwa watulivu, waendelee kutoa ushirikiano. Ni wanachama wazuri na wametimiza haki yao ya kikatiba ya kuomba ridhaa, lakini pia wangepata na uteuzi na nafasi kwa muda huu katika uteuzi huu ambao nitautangaza, basi uendelee kutoa ushirikiano. Chama cha Mapinduzi kina nafasi nyingi za kutumikia katika chama chetu. Inawezekana leo ukakosa udiwani, ukakosa ubunge ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali nafasi huko, lakini mmethubutu. Wingi umethibitisha pasipo mashaka kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pendwa, ni chama kinachoaminika, kinategemewa, na kwamba hatima ya uongozi wa nchi yetu, wananchi huko wanaotufuatilia wanakitegemea Chama cha Mapinduzi, na wako hawajalala wengine wakifuatilia kutaka kujua Chama cha Mapinduzi za maoni. Kwa hiyo kujitokeza kwa watu wengi. Na baada ya maelezo hayo sasa naomba sasa nitangaze uteuzi wa awali uliofanywa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa nafasi ya ubunge wa majimbo, na nitaanza na majimbo ya Tanzania bara, na kwa nchi nzima tuna majimbo 272. Kwa hiyo nianze na mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha walioteuliwa na kamati kuu jimbo la Arusha mjini ni wagombea 7. Ni ndugu Ali Saidi Babu, Hussein Gonga, Aminata Taure, Mustafa Saidi Nasoro, Paul Christian Makonda, Lwembo Mkwavi Mgweno na Jasper Agustino Kishumbua. Jimbo la Arumeru Magharibi walioteuliwa ni wagombea 6: Dr. Johannes Lukmai, ndugu Noah Lembris Molel, ndugu Noel Emmanuel Severe, ndugu Esther Zakayo Moleli, ndugu Herieta Erasto Temu, Luteni Kanali Meidin. Jimbo la Karatu walioteuliwa ni 5: ndugu Cecilia Daniel Paresso, ndugu Daniel Awak Telemai, ndugu Pantaleo Victori Pareso, ndugu Patrice Chele Matei, Na ndugu Shedrack Kana. Jimbo la Longido walioteuliwa ni wanne: ndugu Steven Lemomo Kiruswa, ndugu Petro Ngarikoni, ndugu Nicholas Senteu, Martha Ntoipo.